Hebu sikiza hii sauti. Wewe unaikumbuka uliwahi kuisikia wapi?
Na kuna mdau hapa anasema Miambo bwana, kuna anasema una mambo mengi kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Mpaka Dodoma.
CFM hongera sana. Sawa.
Au tumsajili kabisa. Gazeti gani unalo mkononi hapa?
Na gazeti la Majira kurasa wa kwanza na habari inasema polisi afafanua tukio la kutekwa baba mwanaye, lakini pia majimbo haya CCM patachimbika 2025.
Mhm.
Makamba anika fursa serikali ya Samia mkutano wa wekezaji, kurasa kwanza Majira.
Hayo majimbo hayajaonekana Mihambo hapo.
Majimbo haya bana, nafikiri ukianza sasa hivi unaweza ukakatwa mkia.
Au lisije kana jimbo langu limeguswa. Kabla ya wajumbe.
Hivi kweli unaanzaje sasa hivi? Eh?
Kipenga bado hakijapulizwa wewe.
Mbona jimbo langu lisije likawepo bwana?
Uanzaje sasa hivi?
Watu wana majimbo yao ndani ya mioyo sasa hivi.
Hofu ishaanza sasa hivi unajua
Ya, kwa sababu tumebakiza mwaka mmoja.
Kabisa.
Mm.
Mwaka mmoja na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Serikali za mitaa.
Mm.
Lakini sasa hivi ina maana kubwa zaidi kwamba jimbo lako linabaki moyoni. Ukijitokeza tu umekatwa mkia.
Mm.
Mapema sana.
Mapema sana. Alafu wajumbe kule kama kawaida. Wajumbe tupo.
Mmoja tu pale juu ndo katulia pale. Ila tuliobaki tusubiri.
Naam. Lakini Majira hiyo kurasa kwanza, kipindupindu cha Ibukia Igunga.
Igunga Tabora.
Mhm.
Unaona kinasogea bwana mwenyekiti, unajua.
Tabora. Alafu
Kimeanzia Shinyanga
Dodoma
si ndio kinakuja huko?
huko.
sidhani kama kuna
Dodoma bado
Bado.
experience kubwa ya hiyo shida Na
hatuna hiyo report, yes, yeah. Lakini umeona kabisa kinavyosogea sasa kimefika Tabora.
Sababu kimetokea kanda ya ziwa huko.
naam, na Dodoma mlichobarikiwa ni kwamba hakuna malaria huko.
Mm.
Malaria hatuna. Ya, na kwenye takwimu ya taifa kwenye malaria sisi tupo kwenye ile zero ambayo
Malaria hakuna. Ndio.
Mm.
Ndio. Na nilikuwa nashangaa na
tunaihesabu kwenye taifa.
Mm.
unajua kwa nini nimeongea hivyo? Nilikuwa nauliza Wizara ya Afya kwamba kuna nini na mbu wapo lakini.
Mm. Ah, wa kutosha tu kuanzia mchana.
Kwa hiyo umebarikiwa sana bwana.
Mm. Yaani kuanzia mchana tuko nao, tunaishi nao.
Lakini hakuna malaria. Lakini pia DCEA yafichua siri ya dawa za kulevya.
Mm.
Unajua hii ni tume ya kudhibiti dawa za kulevya nchini.
Mm. Mm.
Sawa.
Na namna ambavyo sasa hivi wanafanya mikakati yao kwa ajili ya kudhibiti, wanategemea sana fursa na nafasi na mipenyezo ya taarifa za wananchi.
Mm, kabisa.
Sana sana.
Kwa hiyo bila wananchi pia tume hii ya kudhibiti dawa za kulevya nchini haiwezi kwenda.
Mm.
Ya, kwa hiyo inategemea taarifa kutokea kwetu pia.
Kwa hiyo sisi ni kutoa tu taarifa kutoka kwetu.
Na wao waweze kudhibiti.
Naam.
Ni janga kubwa sana ambao pia vijana tunaingia, lakini pia inaharibu nguvu kazi ya taifa letu.
Naam, naam. Kwa hivyo mikakati ipo kwa ajili ya kuhakikisha wanajiatachi pamoja na vijana kwa ujumla.
Sawa sawa.
Lakini Mwananchi kurasa wa kwanza, gazeti la Mwananchi kurasa wa kwanza, wananchi walia tuta reli la SGR chanzo cha mafuriko Morogoro.
Gazeti la Mwananchi
Yale matuta makubwa yale.
Morogoro
Mshatembelea ule mradi wa mwendo kasi?
SGR. Kwetu Dodoma tumetembelea hususan Mkonze, tumefika ile daraja ambalo gari zinapita chini yenyewe inapita juu, lakini kwenye maeneo ilikuwa ni Mkonze ile mpaka Michese, wakilalamikia pia ile uzio kwamba sasa umeshatenganisha shule zinakuwa mbali watoto.
Mm.
Kwa hiyo kuna tulisema tunapopokea maendeleo tukubali pia kuna changamoto zinatokea. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo zinakuja kujitokeza. Nao Morogoro wakizungumzia tuta, na maana ni kati ya moja wanaihesabu kama changamoto kwenye ule mradi, lakini ni maendeleo yote ambayo yanakuja.
Na tutapata nafasi ya kutembelea mradi ule kuanzia Dar es Salaam kuja Dodoma.
Mm.
Okay.
Semeni nimepokea.
Ah, tumepokea.
Tumepokea.
Tutatembelea pembezoni mwa ule mradi kwa sababu fursa zipo
Tumepokea. Mhm.
Mbona huu
na tutawapeleka pia moja kwa moja kule.
Bwana we, mambo mazuri.
Kwa hiyo
mwaka kama utatufungua vingi sana huu.
Wakati tunaanza kwamba mwaka huu mwaka mzuri, mwaka wetu.
Kwa hiyo na haya matuta ni yale matuta ambayo yamechimbwa makubwa kwa ajili ya kuhakikisha reli inapita chini, lakini
Mm.
Okay.
wakati mwingine kutenganisha maji na makazi ya watu. Na unajua ule mradi uko pembezoni kidogo mwa mji.
Mhm.
Kwa hivyo wanalalamika kwa sababu mvua zikinyesha sasa maji yanatuama kwenye tuta. Kwa hiyo
Mm.
Okay.
inakuwa kama kuna mafuriko fulani, inakuwa kama ni bwawa fulani hivi.
Mm.
Miundombinu yenyewe ya SGR haipati athari yoyote pale kwenye hayo maji.
Kurasa kwa haiwezi kupata athari yoyote kwa sababu pia jinsi ilivyotengenezwa reli ile imetengenezwa kimkakati kabisa.
Ilivyotengenezwa.
Reli iliyotengenezwa kimkakati na wajenzi wa mkakati na vijana wa mkakati kweli kweli.
Do. Natamani nikaone hiyo.
Tutatembea ni miongoni mwa adventure.
Okay.
Mimi huwa natembea mara kwa mara kwa sababu ni mdau wa miundombinu.
Utalii.
Lakini pia timu ya CFM tutapanga vizuri kwa ajili ya kutembelea mradi.
Sawa sawa.
Ili
Sawa.
Sawa sawa.
Imekaa vizuri.
tunachokiongea tuwe tayari tuna uasilia nacho.
Mm. Mm.
Sawa.
Kabisa. Mhm.
Hatimaye faida kubwa za benki zipunguze gharama kubwa za utoaji huduma. Yaani faida ambayo wanaipata tunasema una giving back to the society. Kama nyinyi mnavyofanya, nimeona
Sawa sawa.
Kwenye nipendezeshe nisome.
Nisome kampeni. Na sisi kama IHET tutaangalia jinsi ambavyo tunaweza tukaingia.
Wow.
Oh, shukrani sana.
Naam.
Safi.
Na ni kila mwezi au mnafanyaje?
Tunaifanya kila mwaka, hususan
Tunaifanya kila mwaka, yes.
Mtaniambia basi.
kwenye kuelekea siku ya elimu duniani ambayo huwa tarehe 24 Januari.
Tunaweza tukafanya kila baada ya miezi 6 au miezi mitatu mitatu, eh?
Inawezekana. Inawezekana, maana mahitaji ni makubwa pia.
Kabisa kabisa.
Mahitaji makubwa sana. Kwa hiyo zile faida ambazo zinapatikana sasa kwenye mabenki itoe huduma kwa wateja, hasa nafikiri kwenye fursa za mikopo.
Na tumezungumza juzi hapa na Sonata kwamba benki safari zimeupiga mwingi sana, faida ya mabilioni ya fedha, lakini pia sasa hilo ndo liweze kuangalia kwenye taasisi nyingine pia za kifedha, masuala ya riba pia nayo yaweze hata kushuka.
Naam, naam. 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 Yaweze kushuka. Lakini pia ili tuepuke mikopo umiza.
Yes, kabisa.
Kausha damu.
Ili wote tuingie kwenye benki sasa huku. Tuachane na hiyo mikopo umiza hii.
Naam. Mikopo umiza. Viti maalum wakurugenzi wateka bunge.
Viti maalum, wakurugenzi, miswada hiyo ya masuala mazima ya uchaguzi hiyo.
Maalum wakurugenzi. Mswada ya sheria ya uchaguzi, na kama wadau tulikaa tukajadiliana awamu ya kwanza, awamu ya pili, tulikaa siku 3, tukala tukanywa, mambo yakaiva.
Kabisa.
Lakini hata nyinyi nafikiri mlishirikishwa na habari.
Tulikuwepo.
Bila shaka.
Kwa hiyo nafikiri sasa mambo yanaendelea kutokota. Kwa hiyo viti maalum wakurugenzi wateka bunge.
Kabisa.
Na wakurugenzi walizungumzwa sana kwenye uchaguzi.
Kwenye maoni ya wadau,
Kwenye maoni ya wadau kwamba unajua hawa si ndio wasimamizi wa uchaguzi.
wasimamizi wakuu wa uchaguzi ya.
Wameteuliwa lakini watokee kwenye tume sasa.
Yaani sheria inasema yani wao ndio wasimamizi wakuu wa masuala ya uchaguzi.
Yes, wachaguzi.
Na ile ni kwa sababu wao wanakuwa wanalijua eneo, wanajua kwamba rasilimali ambayo itatumika kwenye uchaguzi itatoka wapi, kwa sababu wao wanajua makusanyo yao
Ushaelewa kile?
Kwenye halmashauri.
yale kwenye halmashauri yao.
Na miongoni mwa vitu ambavyo wali
Ndio.